Habari za wakati huu mtazamaji wa BoiPlus TV, karibu katika Rush Hour ya wakati huu. Langu jina ni Josephine Tito, nitakuletea habari za kitaifa na kimataifa. Na kwa upande wa burudani na michezo utakuwa naye Lilian John. Kwa muhtasari wa habari zilizokupo nazo siku ya leo: moto waunguza nyumba na kuua mtoto Simiyu. Rais Magufuli apiga simu na kuwaomba wakazi wa mkoa wa Tanga wampigie kura za kutosha. RC Nchimbi, tutachukua hatua kwa yoyote atakayehatarisha amani ya nchi. Na katika taarifa nyingine, mgombea udiwani kata ya Ngokolo Victor Mkwizu aendelea kumwaga sera na aonyesha anapoishi. Lakini pia moto wa waka mlima Kilimanjaro. Na katika habari za kimataifa, Uingereza na Kenya kukusanya dola bilioni 5 kuhifadhi elimu baada ya COVID-19. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Josephine Tito. Tunaanza na habari za kitaifa. Moto waunguza nyumba na kuua mtoto Simiyu. Mtoto julikanaye kwa jina la Filmon Matege mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa kijiji cha Ibulu, kata ya Sakwe, wilayani Bariadi mkoani Simiyu, amefariki dunia akiwa chumbani baada ya moto kuunguza nyumba. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Richard Abwao amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Ibulu, kata ya Sakwe, wilayani Bariadi. Amesema chanzo cha moto bado kinachunguzwa na kwamba hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Ameongeza kuwa mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mji wa Bariadi kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Lakini pia ametoa wito wa wananchi kuchukua tahadhari katika matumizi ya vifaa mbalimbali kujikinga na majanga ya moto. Tukiangazia taarifa nyingine, huko mkoani Rukwa, mtoto aunguzwa mikono akidaiwa kuiba shilingi 400 ya sadaka. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linamshikilia mkazi wa eneo la Kaloleni iliyopo manispaa ya Sumbawanga, Stella Kangoza mwenye umri wa miaka 29 kwa kuichoma mikono ya binti yake mwenye umri wa miaka 9 akimtuhumu kumuibia shilingi 400 aliyopanga kutoa sadaka katika ibada ya misa takatifu Jumapili iliyopita. Msichana huyo anayesoma darasa la 3 katika shule ya msingi Chemchemu iliyopo katika manispaa ya Sumbawanga. Taarifa kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa Jumapili iliyopita Stella alipekua alipoweka fedha shilingi 400 za sadaka na hakuziona, hivyo hakutoa sadaka kanisani. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Justin Masejo alithibitisha kutokea kwa mkasa huo na kwamba ni kitendo cha ukatili na kwamba mama huyo amesababisha binti yake kuwa mlemavu. Alieleza kuwa binti huyo amelazwa hospitali kwa matibabu na hali yake inaelezwa kuimarika, kuwa mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi wa awali. Kamanda Masejo aliwaonya vikali wananchi, hasa wazazi wachache wanaotumia nguvu kutoa adhabu kwa watoto wao na kuwataka washirikiane na jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto ili kuhakikisha jamii inakuwa na kizazi salama kisicho na uhalifu. Alitaka jamii iendelee na moyo huo huo wa kutoa taarifa au viashiria vya uhalifu na kuripoti wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu ili hatua dhidi yao zichukuliwe na kuwa fundisho kwa wengine. Katika taarifa nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apiga simu kuomba wakazi wa mkoa wa Tanga wampige kura za kutosha. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amepiga simu na kuwaomba wakazi wa mkoa wa Tanga wapige kura za kutosha ili aweze kushirikiana nao katika kujenga kikamilifu jiji la Tanga. Ameongea na wananchi hao siku ya Jumapili wakati akizungumza na wakazi wa jiji la Tanga kupitia simu aliyompigia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya Tanga Taifa CCM Kassim Majaliwa, ambaye alikuwa akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika katika mtaa wa Mikajuni kata ya Mabawa jijini Tanga. Pia Dr. Magufuli ametumia fursa hiyo kuomba kura kwa wananchi wote bila ya kujali itikadi zao za kisiasa kwa sababu maendeleo hayana chama. Amesema serikali pia inaendelea na upanuzi wa bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga ili ziwe bandari kubwa zaidi zitakazowezesha kufanya biashara kimataifa na pia inahitaji connection kubwa. Kumchagua Ummy Mwalimu na diwani wote wa CCM ni mipango ya maendeleo, tuipange vizuri Muheza. Na pia amemuomba wananchi wamchague Mwana FA na wasichague watu wanaokuja bungeni na kutoka. Lakini pia ameongeza kuwa kuhusu swala la fidia kwa watu waliopisha ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, Dr. Magufuli amesema watu hao wote wanatakiwa kulipwa watalipwa, na ametuma mtendaji kutoka TPDC kwa ajili ya kufuatilia malipo hayo.
Tukiangazia taarifa nyingine, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema serikali haitasita kuchukua hatua kwa mtu yeyote atakayehatarisha amani katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi mkuu. Nchimbi ambaye alikuwa mgeni rasmi aliyesema hayo alipohutubia wananchi, wazazi na wanafunzi wakati wa sherehe ya mahafali kuhitimu kidato cha 4 kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mandewa wanaosali katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Katika hatua nyingine, Mama Nchimbi amempongeza Rais Magufuli kwa ujasiri na maono yake kwa namna yake ya pekee aliyofanikiwa kuvusha taifa salama dhidi ya janga la corona. Tukiangazia taarifa nyingine, mgombea udiwani kata ya Ngokolo Victor Mkwizu aendelea kumwaga sera. Mgombea udiwani kata ya Ngokolo mjini Shinyanga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Victor Mkwizu amesema akichaguliwa kuwa diwani kipaumbele chake ni kujenga kituo cha afya katika kata hiyo. Akizungumza wakati wa kunadi sera zake katika mtaa wa Majengo Mapya eneo la Sokoni, Mkwizu amesema kata ya Ngokolo haina kituo cha afya, hivyo anaomba wananchi wampe kura ili aweze kusimamia kituo cha afya kijengwe, kwa kuwa wananchi wanapata shida wanapougua, wanaenda kutibiwa kwenye hospitali ya kata zingine. Pia amesema akichaguliwa atahakikisha wazee wa kata hiyo wanapata huduma za afya bure, ambapo wataorodheshwa katika mitaa yote ili waweze kupata huduma bila malipo. Aidha amesema kinachomsukuma kugombea udiwani ni barabara kuwa mbovu, hazipitiki wakati wa mvua, hivyo atahakikisha anaondoa kero ya barabara, ataweka sehemu ya vivuko pale panapohitajika, ataweka daraja pale panapohitajika, pia atajenga kituo cha polisi ili kuimarisha ulinzi na usalama katika kata hiyo. Tukiangazia taarifa nyingine, moto wawaka mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ulio na urefu zaidi Afrika unawaka moto. Sababu ya moto huo unaowaka umbali wa mamia mita kutoka usawa wa bahari bado haujajulikana. Kwa mujibu wa gazeti la The Citizen Tanzania, mashuhuda wamesema kuwa jitihada za wakazi kuzima moto huo, lakini changamoto inayokumba zoezi hilo ni kutokana na umbali ambao moto huo upo. Miale ya moto ilikuwa ikionekana kutoka mji wa Moshi umbali wa 10 ya kilomita kutoka eneo la mlima kutokea tukio hilo. Katika taarifa nyingine, kampuni 21 zimenunua kilo 208,554 za korosho katika chama kikuu cha ushirika Runali kupitia mnada wa kwanza kwa msimu 2020-2021 uliofanyika kwenye viwanja vya ofisi kuu ya chama cha Runali iliyopo mjini Nachingwea. Katika mnada huo ambao ulikuwa tofauti na mnada ya msimu uliopita kwa korosho kununuliwa kwa mfumo miwili tofauti, mtandao kupitia soko la bidhaa TMX na barua za kawaida ndani ya boksi la zabuni. Na katika habari za kimataifa, Uingereza na Kenya yakusanya bilioni 5 kuhifadhi elimu baada ya COVID-19. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wanatarajiwa kuzindua mpango utakaosaidia kukusanya bilioni 5 sawa na euro bilioni 8 kwa ajili ya kusomesha watoto kutoka jamii maskini duniani. Idadi ya wanafunzi walioacha shule imeongezeka zaidi wakati wa janga la COVID-19. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linakadiria kuwa hadi wanafunzi bilioni 1.3 duniani wameacha shule, huku wataalam wakionya kuwa baadhi yao huenda wasirudi kutokana na hali ya kiuchumi ya nchi zao. Viongozi hao wawili pia wametangaza mpango wa kuunda kwa pamoja kongamano kuu la elimu Uingereza mwaka ujao kutafuta uungwaji mkono. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Rais Uhuru Kenyatta watashawishi viongozi kuhakikisha wanaenda shule wa kuelezea zaidi katika mpango huo uliofanyika kama Global Partnership for Education.
Habari za jioni mtazamaji wa BoiPlus TV, matumaini yangu nyote ni wazima kabisa. Karibu katika kipindi chetu cha Rush Hour, na hivi ni muda na wakati wetu wa michezo kujuzana yale ya kimichezo na yakuletea kwako na mimi mwanamichezo mwenzako Lilian John Mkulu. Tuanze na hapa nyumbani. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania leo imezindua kozi ya makocha wanawake katika makao makuu ya shirikisho hilo Karume, kama njia ya kukuza soka wanawake nchini. Pia LSL ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya walemavu azidi kuonyesha umomba wake baada ya jana kupata ushindi dhidi ya River Valley ya magoli 5-0 akiongoza ligi kwa alama 6 na mabao ya kufunga 11 huku akiruhusu nyavu yao kutikiswa mara moja. Twenda katika habari za kimataifa. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Paul Scholes amechaguliwa kocha mkuu wa Salford City inayoshiriki ligi daraja ya pili ya England, akachukua nafasi ya Graham Alexander aliyetimuliwa leo.
Kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate amesema Mason Mount kwake ndio mchezaji ambaye hapewi sifa anayostahili licha ya kazi kubwa anaifanya. Jana alifunga goli la pili kwa England iliyopa ushindi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ubelgiji. Na hivyo ndo tunafika tamati katika segment ya kimichezo katika kipindi chetu cha Rush Hour. Endelea kufuatilia BOIPLUS TV kwani mambo mengi mazuri yanafuata. Ulikuwa nami na mchezo mwenzako Lilian John Mukulu.